Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kama wewe umeipata hii habari muda ukiwa umeenda, tambua ya kwamba basi huenda ukawa umechelewa kwa sababu maybe huje subscribe kwenye YouTube channel yetu hii ya HBTV. Kikubwa zaidi ambacho unahitaji nikwambie, naomba kwanza ni end straight moja kwa moja kukusomea kile ambacho ZARI amekiandika kama sehemu ya kumbukizi ya MADALE, na hapa ndipo shida inapoanzia. Once upon a time, upon a time far away in the land of Tegeta in MADALE, a princess was born and the people of the land were excited for her arrival. Her name was Princess Tiffah. She continues growing graceful and beautiful before the people's eye, except with a bit of drama. Her story is an amazing one, and it still continues. Happy birthday, Rilma. Always praying for you. Mwana HAS_BILLION, na huo ni ujumbe ambao ulikuwa ni kwa lugha ya Kiingereza. Hebu kidogo tudadavue turudishe kwenye lugha yetu ya Kibongo Bongo, yani lugha ya Kiswahili, ambapo ZARI alimaanisha hivi: siku moja katika maisha ambayo tuliwahi kuwa nayo, ilikuwa ni katika ardhi ya Tegeta, eneo la MADALE. Unaambiwa ni kipindi ambacho mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Princess Tiffah alizaliwa. Watu wa maeneo yale walikuwa na furaha sana kwa ujio wake. Jina lake alifahamika kama Princess Tiffah. Alikuwa mmoja kati ya watu ambao waliweza kukua katika hali ya wema zaidi. Kwa kifupi, watu wa maeneo yale walikuwa na miono ya aina tofauti sana. Macho yao yalikuwa yamejawa na vituko vya aina mbalimbali. Kiukweli, historia yake inapendeza sana. Historia yake ni murwa kabisa na historia yake bado inaendelea. Naomba nikutakie heri ya mfanano wa kuzaliwa kipenzi changu Lily Mom. Hakika mimi kila siku kazi yangu ni kuhakikisha kwamba ninakuombea kila inapoitwa leo. Lakini mara baada ya kuweza kumaliza hayo yote, aliweka alama ya hashtag akasema Latifa turns 5, akimaanisha kwamba alama ya leli. Noma sana, Latifa ameingia kwenye umri wa miaka 5. Mwana HAS_BILLION, kitendo cha ZARI kuandika once upon a time far away in a land of Tegeta in MADALE, a princess was born and the people of the land were excited for her arrival. Basi unaambiwa kimeleta maneno mengi sana sana mitandaoni. Nimeipata fursa ya kuweza kupitia account ya Instagram ya ZARI the Boss Lady na kutazama ni kwa namna gani ambavyo watu wameweza kuzungumza. Of course, walio wengi zaidi wameweza kusema ZARI oh, anajirudisha tena MADALE. Wengine wakwambia ZARI oh, umeshakosa chako, huna chako, unasikia mwenzako anatangaza kwamba atafunga ndoa, unajisogeza wewe. Nani amekwambia kwamba anajisogeza? Vipi kama ndoa ni ya ZARI na Mons? We don't know this. Lakini pia kuna ambao wameipata fursa ya kuweza kuja kwenye hii account na kuamua kumtakia heri ni kama ya siku ya mfanano wa kuzaliwa kwa upande wa mrembo Latifa, yani Tiffah the Princess. Lakini pia wengi pia wame take time kuweza kuona kama ni jambo la heri, ikabidi pia waweze kuahidi mambo mazito kwa ajili ya birthday ya Princess Tiffah. Nimeipata comment ya Ari Talent Africa ambaye alikuja hapa akacomment kwenye account ya Instagram ya ZARI akasema happy birthday Princess Tiffah. Lakini pia ZARI aliiona inaonekana maybe ni miongoni mwa watu ambao wanaofahamu, akaja akamwambia thanks Ali.
Lakini pia mwingine anafahamika kama Lynn Forbes ZA ambaye alisema oh baby, happy birthday princess. Lakini pia ZARI alipata fursa ya kuweza kuiona, akaja akasema thank you Grammy. Okay, thank you Grammy. Ina maana gani hii mwana HAS_BILLION? Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusomea tu hiyo comment. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye alipata fursa ya kuweza kuja hapa na kuachia comment yake, kwa bahati mbaya hajajibiwa. Da. Anaitwa Get Joan alisema happy birthday princess, then akawa ameishia hapo. Lakini pia ni naye mrembo mwingine ambaye alikuja na kuweza kuachia na yeye pia comment yake, anaitwa Dio Moses alisema happy birthday sweetheart, aunties love you. Nadhani pia ni miongoni mwa watu ambao wako na ukaribu na ZARI maybe, ama akawa tu ni kama shabiki wengine kama walivyo shabiki wengine. Real Rose alikuja akasema happy birthday to you dear princess. Nazma underscore Suleiman alisema happy birthday princess. Lakini pia tunaye Yasko alisema nakubali mke wa Chibu. Okay, sawa. Lakini pia Nairo alikuja akasema hey, this is a beautiful love. Watu walikuwa ni wengi na kila mmoja aliweza kuachia pia ujumbe wake kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Nami ningesema pia hii ni message kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION kuweza kutambua kile ambacho ZARI amekiandika. Lakini pia ZARI ameappreciate uwepo wa maeneo ya Tandale, Tegeta jijini Dar es Salaam. Yapi ni maoni yako kwa hiki ambacho umekisikia? Unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment. Lakini usisahau ya kwamba tunapatikana Instagram kwa kutumia jina la HB_HAS_BILLION, yani HB_HAS then BILLION HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.